أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. صلاة وسلاما دائمين متلازمين على ممر الأيام والدهور، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون. Watukufu waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuhimiza juu ya kudumu katika kumcha anaposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini, mcheni Allah uhakika wa kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili. Hutuba yetu ni mwendelezo katika hutuba iliyopita. Tulikuwa tunatazama hatua za kuiendea Qur'an kwa mazingatio, hatua za kuiendea Qur'an kwa lengo lake, kwamba Qur'ani imekuja ama imeteremshwa ili iwe ni uongofu kwa watu na iwe ni kipambanuzi cha uongofu wenyewe, lakini pia iweze kupambanua kati ya hasi na chanya. Ili uweze kuyapata haya kwenye Qur'an, tulisema hatua namba moja ni kuwa na yakini juu ya Qur'an kwamba maneno ya Qur'ani na aya zake zote ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yasiyokuwa hata na chembe ya shaka. Lakini jambo la pili tukasema baada ya kuwa na yakini ni kuhakikisha kwamba wakati unaipitia Qur'an, kuhakikisha hakuna aya unayoipita bila kujua maana yake, bila kujua kilichokusudiwa. Na tukasema kuna njia mbili kwa leo, kuna njia mbili za namna ya kupata ujumbe wa Qur'an. Namna ya kwanza ni kujua lugha ya Kiarabu ambayo ndiyo lugha iliyoteremshiwa Qur'an, lugha ya Kiarabu fasaha. Na tukasema kwa kujua lugha ya Kiarabu fasaha itakupa baadhi ya faida tofauti na mtu ambaye atakuwa hajui Kiarabu kabisa. Faida ya kwanza ni kupata ujumbe wa ndani ambao huwezi kuupata katika tafsiri za kawaida, kwa sababu kiasili tafsiri huwa ina mapungufu yake. Katika taratibu za kutafsiri huwa pana mapungufu yake. Kwa mfano, ukienda katika sura An-Nur, Suratun Nur, ukipitia tafsiri ya Abdullah Salih Al-Farsi pale amesema waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na waporomoshe shungi zao mpaka vifuani mwao. Neno lililopo kwenye asili ya lugha ya Kiarabu hakuna neno mpaka. Waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na waporomoshe shungi zao mpaka vifuani mwao. Kwa hiyo kwenye utekelezaji wake unaweza ukachukulia kama mpaka ni kama ghaya, ni sehemu ya kuishia, ndo mwisho, kwamba ikifika kwenye kifua mpaka vifuani. Lakini kwenye asili ya lugha ya Kiarabu hilo neno huwezi kulikuta. Hakuna ila juyubihinna. Ingekuwa ila juyubihinna ingekuwa ni mpaka, lakini waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, waporomoshe shungi zao kupitia juu ya vifua vyao. Kwa hiyo ziporomoke kupitia juu ya vifua vyao. Kwa hiyo tafsiri mara zote huwa ina mapungufu yasiyokusudiwa yanajitokeza katika juhudi za mtu kufasiri kulingana na lugha yake. Kwa hiyo ukijua lugha ya Kiarabu itakupa tafsiri ya moja kwa moja kwa kile ambacho kimekusudiwa. Lakini jambo la pili, ukijua lugha ya Kiarabu itakusaidia kupata ujumbe wa moja kwa moja, iwe ni katika sala binafsi Au ukiwa unaswali nyuma ya imamu katika zile sala za sauti, maanake wewe utakuwa unapata ujumbe moja kwa moja wakati Qur'ani inasomwa. Lakini kama hujui Kiarabu, si rahisi kutumia njia mbadala kwenye upande wa swala. Kwa mfano ukasema unabeba msahafu wa tafsiri ili uweze kupata ujumbe unaopatikana katika. Kwa hiyo ukijua lugha ya Kiarabu itakusaidia kupata ujumbe wa moja kwa moja wakati wa usomaji wa Qur'an. Wewe mwenyewe pia ukishika msahafu, huhitaji kuwa na msahafu wa tafsiri. Wakati mwingine unaweza kushika msahafu ukawa unasoma matni ya Kiarabu na ujumbe unaupata moja kwa moja. Kwa hiyo unakuwa umepunguza mzigo. Ndio tukasisitiza swala la umuhimu wa kujifunza lugha ya Kiarabu. Lakini njia nyingine kwa watu ambao bado hawajaweza kupata umilisi, hawajapata uwezo wa kumiliki lugha ya Kiarabu, wanaweza kutumia njia ya kupitia tafsiri. Kupitia njia ya tafsiri kwa wale ambao wamefasiri Qur'ani katika lugha zetu, hasa kwa mazingira ya Tanzania katika lugha ya Kiswahili unaweza kupitia. Lakini kwa watu ambao bado wana umri wa ujana, hawajapitwa na wakati, wanaweza akaenda kufanya juhudi za kujifunza lugha ya Kiarabu huku wanaendelea kupitia tafsiri ya Qur'an na sherehe mbalimbali za wanachuoni ambao wamejaribu kufasiri katika lugha zetu, hasa lugha ya Kiswahili. Hiyo ni njia ya pili ambayo inaweza ikatupatia ujumbe wa Qur'an. Na kwa mantiki hiyo tunasema usipite aya yoyote bila kupata ujumbe wa Qur'an alafu ukarelax ukasoma juzuu nzima haukujua Allah anasema nini, alafu ukarelax ukatulizana kabisa, wala usipatwe na hali ya kutafuta kujua Allah anakusudia nini. Hata kama Qur'ani ikisomwa katika swala, ilitakiwa baada ya sala ujue ni sura gani imesomwa, ili ukatafute ujumbe ambao tumepewa katika sala ya subuhi, katika sala ya maghribi, katika sala ya isha. Kwa kufanya hivi, athari inaweza kutokea katika maisha yetu ya kila siku. Njia namba tatu ama hatua namba tatu katika kuendea Qur'ani kwa mazingatio ni kuhawilisha ujumbe wa Qur'an kutoka katika mazingira ya kuteremkia wahai kwenda katika mazingira ya msomaji wa Qur'an kwa lengo la kuingiza ule ujumbe katika matendo kirahisi. Kuhawilisha. Qur'an imeshuka Makka, Qur'an imeshuka Madina. Sisi wakati huo hatupo, na Qur'ani ni kitabu kikubwa sana, lakini kilichofanyiwa summary. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anaweza kutumia ujumbe mdogo, akatumia kielelezo kimoja, lakini akamaanisha pakubwa. Watu wa balagha ndio wanaweza kuelewa vizuri. Kinakusudiwa kitu kikubwa, lakini inaelezwa sehemu ndogo. Takupa mfano. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati anazungumza katika haram, mojawapo akaharamisha lahma alkhinzir, nyama ya nguruwe. Lakini baadaye akasema ikiwa utashurutishwa ukawa hauna namna, njaa ikakukamata sawasawa kiasi cha kuweza kuathiri maisha yako, basi kula kidogo. Hapa kielelezo kimekuja nguruwe. Lakini katika masala ya kifikihi unaweza ukakuta kwamba nguruwe ni hapa imekuja kama mnyama, lakini katika upana wa utekelezaji nguruwe hapa sio mnyama, nguruwe hapa ni mazingira. Ukikariri ukaishia kwenye mnyama, yako mazingira ya mfano wa tukio maeneo hayo, utashindwa namna ya kutekeleza. Lakini ukiuchukua ujumbe kuutoa kwenye mazingira Qur'ani ilimoteremkia, ukauleta kwenye mazingira yako, ukautanua katika mawanda yake, utaona nguruwe wengi sana katika maisha unayoishi, ambayo yakikufikisha kwenye hatua ya kuathirika, unaweza kutumia kama sehemu ya dharura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungua bila kufurahia. Kama ambavyo huwezi kula nguruwe ukiwa unafurahia, lakini kwa sababu imebidi na unaleta istighfari, unajisikia vibaya. Mazingira kama hayo yanaweza kuwa mengi, lakini Allah anatumia kielelezo kimoja tu kuelezea Juu ya namna ya kukabiliana na mazingira fulani katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kuhamisha ujumbe wa Qur'an kutoka kwenye mazingira ya kuteremkia kuleta kwenye mazingira yako ni jambo la msingi sana katika ufahamu wa Qur'an. Takupa mfano mwingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, hakika sisi tumekupa kheri nyingi ukiwemo mto wa Kauthar. Fasalli lirabbika wanhar, sali na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi. Inna shani'aka huwal abtar, hakika hasimu wako, mbaya wako, adui yako ndiye atakayekatikiwa ama aliyekatikiwa na kheri. Unachohitaji hapa ni kujua sababu ya kuteremka sura hii, kulikuwepo na mazingira gani? Mazingira yaliyokuwepo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya zinamsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka, lakini Mtume hapa anakuwa ni kielelezo kwa ajili ya umma, kwa ajili ya Waislamu wanaoisoma Qur'an. Hakuna wahai utakao kuja kushuka specifically kwa ajili yako wewe unayeishi leo. Wahai wako ni ule ule ulioteremka kwa Mtume kwa mazingira yale yaliyomkuta Mtume. Wewe unaweza kuwa na mazingira tofauti, lakini muktadha unakaribiana ama unafanana kabisa. Mtume alifiwa na watoto wake, na wakatokea watu wakafurahia kwenye jamii kwamba yule Mtume Muhammad watoto wake wote wamekufa, amepoteza, hana watoto wa kiume. Na kwa Waarabu ilikuwa watoto wa kiume ni kitu kikubwa sana, ni jambo ambalo mtu anajivunia kwa sababu ndio warithi wake. Kwa hiyo akawa anaingiza jambo la kumsononesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema Muhammad hana kizazi, amefiwa mtoto wake wa mwisho, kwa hiyo hana tena mtoto ambaye ni wa kiume yuko nyuma yake, kwa hiyo atapoteza mazima, hatokumbukwa, hatakuwa na kumbukumbu. Kibinadamu na kwa mazingira yake ilikuwa ina uwezo wa kumwathiri. Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia sura fupi sana, inna a'tainaka al-kauthar. Usisononeke kwa jambo moja tu analolizungumza. Mbona sisi tumekupa kheri nyingi. Ukienda kwenye tafsiri sasa utazikuta zile kheri zimeainishwa bayana kwa kutosha kabisa. Kwa hiyo usisononeshwe na jambo moja ukasahau kukumbuka neema ulizopewa. Fasalli rabbika wanhar, usikate tamaa ukarudi nyuma ukaacha kumwabudu Mola wako. Wanhar, na ikibidi kuchinja usiende kwenye matambiko, baki kwenye kuchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shani'aka huwal abtar. Kama utaziona zile neema Allah alizokupa, lakini pia ukadumu kwa kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibada kwa ajili yake, inna shani'aka huwal abtar. Huyu ambaye anakusakama leo akisema umekatikiwa na kheri, hautokumbukwa, hautotajwa tena, yeye ndiye atakayekatikiwa, lakini wewe utanyanyuliwa juu kwa sababu ya kudumu katika utumishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa anasemezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukitazama vizuri mambo haya haya yaliyomsibu Mtume, na wewe unaweza kuwa na mazingira yako ambayo ukipitia suratu Al-Kauthar kwa mazingatio, kwa kuzingatia sababu ya kuteremka kwa sura hii, inatosha kabisa kukuliwaza na wewe ukadumu katika utumishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu mara nyingi wanatokea wanakata tamaa na kusononeka kwa jambo moja tu, jambo dogo tu linawatokea, wakasahau neema nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Kwa hiyo kwa kuzingatia sura hii inatosha kabisa, ukileta kwenye mazingira yako, ukaitoa Makka ukaileta kwenye mazingira yako, ikawa tayari imeshuka kwako na ikakuelekeza namna ya kuishi kulingana na mazingira fulani. Kwa hiyo swala la kuhamisha ujumbe wa Qur'an kutoka katika mji wa Makka au Madina kuleta kwenye mazingira yako ni hatua muhimu sana katika kuendea ujumbe wa Qur'ani kwenye maisha yetu ya kila siku.
Baada ya kupata ujumbe wa Qur'ani na kuuhamisha ukaleta kwenye mazingira yako kwa msaada wa sherhi za wanachuoni na kwa kuzingatia mazingira yako wewe mwenyewe pia, baada ya kupata kwa uwazi ujumbe wa Qur'ani, hatua ya nne inakuwa ni kuingiza ujumbe huo kwenye maisha yako ya kila siku. Kuingiza ujumbe wa Qur'an katika maisha ya kila siku. Umekuwa na yakini juu ya Qur'an, umehakiki hakuna aya inakupita bila kujua maana yake, lakini baada ya pale ujumbe unaoupata unautoa Makka au Madina, unauleta kwenye mazingira yako kwa ajili ya utekelezaji. Sasa baada ya hapo unahitaji kwenda kutekeleza ujumbe ulioupata kutokana na aya za Qur'an. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu nazzala al-ahsana al-hadithi kitaba mutashabihan mathani taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allahi yahdi bihi man yasha wa man yudlil Allahu fama lahu min had. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Hatua ya nne ya kuendea Qur'ani kwa mazingatio, baada ya kuhamisha ujumbe kuja kwenye mazingira yako, sasa ni kuchukua ule ujumbe ukauainisha na ukajitathmini kwa tabia zako, mazingira yako, namna ya kuingiza kwenye maisha yako ya kila siku. Kama tulivyosema, Qur'an lengo lake ni kumuongoza mtu. Katika sura ya 8 aya ya 2 Allah asema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini wa kweli, ukitaka kujipima kwamba mimi ni muumini wa kweli, nasema innama kafu almakfufu, kwa maana hakuna tafsiri yoyote inaweza kuja kumfasiri muumini kama hajafungamana na sifa hii. Innama almu'minun alladhina idha dhukira Allah, waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zao hujawa hofu. Moja. Lakini mbili, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu imani zao huongezeka, imani zao huzidi. Ma hiya ziyadatul iman? Tunaposema kuzidi kwa imani ni nini? Kuzidi kwa imani sio mhemko kwa mazingira yoyote, sio viashiria vya nje. Zadatuhum imana, Allah asema Allahu nazzala ahsana alhadithi, Mwenyezi Mungu ameteremsha hadithi nzuri, ameteremsha masimulizi mazuri. Kitaba nayo ni kitabu, ai Alquran, mutashabihan mathani, maneno yake yanawafikiana barabara, hayana kupingana, lakini yanarejewa mara kwa mara bila kuchosha. Mnaisoma Suratul Fatiha karibu mara 17 kwa siku katika swala za faradhi peke yake, wala haujawahi kuchoka kusoma Suratul Fatiha au kuisikiliza. Mutashabihan mathani, inasomwa mara kwa mara, la haichoshi Qur'an. Taqshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, ukiyasoma maneno yake ya Qur'an yanasisimua miili, yanasisimua ngozi. Taqshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, wanaoweza kusisimka ni wale ambao wana hofu kwa Mola wao. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, kisha maneno hayo hayo ya Mwenyezi Mungu yanalainisha viwiliwili vya waja, lakini pia na nyoyo zao, ila dhikrillah, kutoka katika uasi kwenda katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema dhalika hudallah yahdi bihi man yasha. Ukisikia uongofu wa Qur'ani kwa mja, Huo ndio uongofu wa Mwenyezi Mungu kwa mja wake, anamuongoza yule amtakaye. Waman yudlilillah, na yule atakayehitimishiwa na Mwenyezi Mungu kwamba huyu amepotea, fama lahu min had, hakuna anayeweza kumuongoa, hakuna anayeweza kumuongoa. Iko nadharia, wakati mwingine mtu anaweza akasikiza mtu akisoma Qur'an, alafu kamsikia, nimesikia Qur'an inasomwa mpaka nasikia inaingia kwenye mfupa. Haikusudiwi hilo. Yaani Qur'ani haiwezi kuathiri moyo wako katika kuongezeka kwa imani kwa kusikia kikasuku bila kujua maana ya kilichomaanishwa. Inayotakiwa kukuathiri sio sauti ya msomaji, inayotakiwa kukuathiri ni maana kusudiwa iliyopo katika zile aya. Moyo utaathirika kwa kusikia ujumbe, utasema kwa kweli Qur'ani ni ya ajabu kwa kusikia ule ujumbe wa Qur'an. Na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanatusimulia, walikuwa wakichukua aya chache kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda wanazifanyia kazi, kisha wanakwenda kuchukua zingine. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani sio kitabu cha masimulizi tu yakaachwa, bali ni kila ujumbe unaoupata unaulengesha kwenye maisha yako ili uweze kufiti kwa mujibu wa mahitajio ya kuletwa Qur'an, ukuongoze, ukutoe kwenye hali fulani ulikuwa nayo, ama ukudumishe, ukusisitize udumu katika jambo fulani. Hapo utakuwa umenufaika na Qur'an. Kwa hiyo hatua namba 4 ni kuchukua ule ujumbe wa Qur'ani kuingiza kwenye matendo ya maisha yako ya kila siku. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuweze kuingiza ujumbe wa Qur'ani katika maisha yetu ya kila siku. Hatua nyingine ya tano, Qur'ani huwezi kuingiza katika maisha yako ya kila siku isipokuwa ni lazima kujenga tabia ya kuitalii Qur'an, tabia ya kuipitia Qur'ani mwanzo mwisho, hatua kwa hatua. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha, tutaanzia katika nukta hii ya tano kama sehemu ya hatua ya kuendea Qur'ani kwa mazingatio, kuisafiria Qur'an, kuifanya Qur'ani iwe ni safari isiyokwisha, rihlatu la tanfat. Unasafiri lakini haufiki mwisho wa safari. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.